Asilimia kubwa ya huduma za kutoa msaada wa kisheria zinatolewa na watetezi wa haki za binadamu, ama kwa lugha nyingine watoa msaada wa kisheria au wasaidizi wa kisheria, legal aid providers, ambao wengi ni asasi za kiraia au ni mtu mmoja mmoja ambaye kwa gharama zake binafsi au kupitia misaada mbalimbali wamekuwa wakitoa msaada wa kisheria nchi nzima. Huduma kama hii, Watanzania asilimia kubwa hawana uwezo wa kulipa mawakili, na ni kwa sababu mawakili wenyewe wako mijini zaidi. Kwa takwimu ambazo zilikuwa zinatolewa na Tanganyika Law Society, katika mahakimu ambao wamesajiliwa takriban 12, zaidi ya nusu wako mijini, na waliobaki sio kwamba wote ni mawakili, wengine ni wanasheria wa kawaida au practice, wengine wanafanya kazi serikalini. Kwa hiyo utaona kwamba ni kwa namna gani huduma ya kiwakili haipo vijijini, na kama ipo pia bado ule uwezo wa wananchi kwenda kumnunua wakili kwa ajili ya kusimamia haki zake inakuwa haipo. Kwa hiyo watu hawa ni wa muhimu sana kuendelea kuwazalisha kwa wingi, kuendelea kuwapa uwezo ili Watanzania wasiokuwa na uwezo kule chini waweze kupata huduma hiyo. Lakini wakati huo huo zoezi kama hili linakuwa linaunga mkono jitihada ambayo inafanywa na kampeni ya Mama Samia Legal Aid ambayo inaendelea nchi nzima.
Mafunzo haya yatakuwa ni chachu sana kwa kazi tunazozifanya sisi wasaidizi wa kisheria. Mafunzo haya yataimarisha namna ya utendaji wetu kazi katika jamii. Maana sisi tunatoka kwenye jamii ya chini kabisa, tunatoa msaada kwenye vijiji, vitongoji. Kwa hiyo yataimarisha namna ya kutoa msaada wa kisheria, na pia licha ya kutoa msaada wa kisheria, pia yatatujengea uwezo kuangalia miiko ya utendaji wa haki za utendaji wa utoaji wa msaada wa kisheria. Kama paralegal kuna miiko yake kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2017 inaelezea miko ya utendaji wa nini, utendaji wa kazi za paralegal. Kwa hiyo inaimarisha, kama kulikuwa na mahali ambapo tulikuwa tunakosea au tulikuwa tunakwenda kinyume, mafunzo haya yatatuimarisha zaidi na namna ya kutoa msaada ambao ni bora zaidi kwa mtu wa nini, kwa mtu wa chini. Hiyo ndio nimeona mafunzo haya yatatusaidia sana sisi wasaidizi wa kisheria, na bila kuwa na mafunzo haya inaweza ikapelekea tukafanya kinyume, lakini umuhimu wake nashukuru sana TH, watetezi wa haki za binadamu Tanzania, shirika linaloongozwa na Bwana Onesmo Olengurumwa litasaidia kuongeza chachu kwa sisi wasaidizi wa kisheria ambao ni wa kanda ya Ziwa, ambao wamechukua mikoa yote minne ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo sisi tutaimarika zaidi katika utendaji nini, utendaji wa kazi, kutoa msaada wa kisheria wenye ufanisi zaidi unaojali na kuzingatia haki za binadamu.
Naitwa Sofia Donald, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Sauti ya Wanawake Ukerewe, lakini vile vile ni mtetezi wa haki za kibinadamu hususan kundi la wanawake na watoto. Kwangu leo nahudhuria ya mafunzo. Kwanza naamini mafunzo haya yatanijengea uwezo juu ya sheria na kanuni ambazo zinatuongoza sisi watetezi wa haki za binadamu, lakini na vile vile wasaidizi wa kisheria katika kutetea haki za makundi mbalimbali, na vile vile yataongeza wigo katika kujua ni ethics gani ambazo natakiwa nizijue katika kutetea hizi haki za wanawake na watoto. Katika kutetea haki za wanawake na watoto kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba sisi kama watetezi wa haki za binadamu lakini na wasaidizi wa kisheria. Mojawapo ikiwa ni masuala ya umbali, kwa vile kwa mfano kwa Ukerewe ni visiwa, kwa hiyo umbali kutoka sehemu moja kwenda kisiwa kingine inaweza ikagharimu pesa lakini na usafiri. Kwa hiyo kimojawapo ni usafiri, lakini vile vile ni mgongano wa utendaji kazi wetu sisi na watendaji wa serikali. Unaweza ukakuta watendaji wengine hawawezi wakajua majukumu yetu kama sisi pale tunapoenda kutetea haki. Kwa hiyo tunaleta sitofahamu kwao kwa sababu hawafahamu sheria na hawafahamu umuhimu wetu. Lakini kingine ni ukosefu wa rasilimali pesa kwetu sisi, kwa sababu sisi tunajitolea. Kwa hiyo endapo kama utaenda kumtetea mtu haki kwenda kisiwa cha Irugwa na kutoka Nansio na sisi tuko Nansio ni takribani kama masaa 6. Kwa hiyo inatupa ugumu sana kwa sababu hatuna usafiri lakini hatuna rasilimali pesa katika kufuatilia hayo matukio.
Kwa watu ambao wanatoa msaada wa kisheria pia ni watetezi wa haki za binadamu. Wakipata changamoto yoyote, sisi kama mtandao huduma ambazo tunazitoa, kwanza tunatoa msaada wa kisheria. Akipata changamoto akiwa anafanya majukumu yake, na sio tu mtu wa msaada wa kisheria, unaweza kuwa ni mwandishi wa habari, Sawa, anaweza kuwa ni wakili, anaweza kuwa ni mwanasheria, anaweza kuwa ni hakimu, anaweza kuwa ni askari, yoyote yule ambaye anapata changamoto au vitisho kutokana na kazi ambayo anaifanya, ambayo ni kazi ya kutetea na kulinda haki za binadamu. Sisi tunatoa msaada wa kisheria, tunampa msaada wa kisheria. Kama ni kesi mahakamani tutakuwakilisha, tutakutetea. Hiyo ni moja ya kazi ambayo tunafanya. Lakini pia tunafanya kazi ya kujengea uwezo. Kwa mfano tunatoa mafunzo mbalimbali ya sheria, kufanya kazi ya kimazingira. Unajua mazingira pia yanatofautiana kulingana na sehemu ambayo unafanyia kazi. Mfano mazingira kwa sasa labda ya waandishi habari yapoje? Kimazingira, mazingira sasa hivi ni favorable ukikompare kwa mfano na kipindi cha awamu ya 5, mazingira yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo huwa tunatoa mafunzo ya namna ya kukabiliana na changamoto ambazo unakumbana nazo wakati unafanya kazi. Lakini changamoto ikikupata sasa, inategemea ni aina gani ya changamoto. Unaweza kama mfano wewe ni mwandishi wa habari, labda umenyang'anywa vitu vyako, unafanya jukumu lako, sisi tunakusaidia kufuatilia vile vitu vyako, tunakupa msaada wa kisheria pamoja na mambo mengine. Mafunzo haya sio awamu ya kwanza, tumeshafanya Dar es Salaam, tumeshafanya Zanzibar na sasa tumekuja Lake Zone na tutaenda na mikoa mingine. Kilichotusukuma ni kwanza, nadhani mnafahamu kwamba elimu haina mwisho, tunapaswa kila siku kujikumbusha. Lakini pia hawa ni watu ambao wanatoa msaada wa kisheria. Kuna sheria ambazo zinawasimamia, kuna sheria ambazo zinatakiwa wazizingatie, lakini pia sheria huwa zinabadilika mara kwa mara. Na hasa ukiangalia mfano eneo la msaada wa kisheria ni sheria imetungwa mwaka 2017. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo ambalo limekuwepo tokea muda mrefu sana. Kwa hiyo kilichotusukuma ni kwa ajili ya kuwajengea watu uwezo, kuwajengea watu uelewa, wazifahamu sheria, lakini pia wajue na mazingira ambayo wanafanyia kazi, na kama kuna changamoto wanakumbana nazo watueleze na tuwashauri namna ya kukabiliana nazo ili waweze kuendelea vizuri katika kufanya kazi ambayo wanaifanya, hasa kutoa msaada wa kisheria. Ukizingatia watu hao wanafanya kazi katika mazingira magumu, unakuta wengine wako vijijini au wengine kumbana na changamoto aidha ni za polisi au za mtu yoyote.
Ni kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mambo yote ya haki za binadamu yanalindwa na kuhakikisha kwamba hao watu ambao haki zao mnazilinda basi wananufaika na hizo haki. Ni vizuri kuwa na CLE kama hii kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao sio static. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni flexible. Kila action za binadamu huwa zinaweza zikajenga vitu vizuri, lakini mara nyingi pia huwa zikajenga vitu ambavyo kwa kweli vikatishia haki za binadamu. Sasa mnapokuja katika training kama hii, mnajikuta kwamba mnafahamu hayo yanayojiri katika ulimwengu na hasa katika masuala yote ambayo yanahusu haki za binadamu. Kuna haki za binadamu za kuwapo ambazo kwa kweli ni za asili. Hizi mtu hawezi akaziondoa. Kwa mfano the right to life huwezi ukaiondoa ingekuwaje na vitu vingine. Lakini pia kuna vitu vingine vinakuja kulingana na maendeleo ya binadamu katika ulimwengu wetu. Kati ya hizi haki kuna zile haki ambazo kwa kweli inabidi tuweze kuziinua, zijulikane, watu wafahamu zikoje, ili ziweze kutetewa. Na wateteaji wa haki kama hizi ni ninyi. Lakini vile vile tufahamu kwamba katika hali kama hii, wakati mwingine ni vigumu kufahamu kwamba haki za binadamu zina universality ya aina gani. Kinachoita haki za binadamu inaweza kuonekana kwamba ni haki ya binadamu kwa wenzetu wanaishi Ulaya, Marekani, Asia, lakini nakuta kwamba unakuja kwenye nchi zetu kama za Afrika wanasema kwamba kwa kweli hili ni jambo ambalo linatuudhi. Hawa wanasema ni haki za binadamu, lakini kwa uhakika kabisa ni kwamba ni kitu ambacho unakuta hakiendani na maadili yetu na utamaduni wetu na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani inabidi katika kuangalia maendeleo yote yanayoendana na haki za binadamu, basi tuwe sensitive ili kusudi tunapokwenda kuwafundisha wengine juu ya haki za binadamu na kuhakikisha kwamba wanaziona hizo haki za binadamu ziwe ni haki za binadamu ambazo kwa kweli zinaendana na utamaduni wao, kama ule utamaduni pia sio ambao unapelekea katika kuvunja haki za binadamu.